Nimetoka kwa TikTok sababu nimeona mashetani vile ziko hapo na sijui takataka za nani hawa maumbwa. Kuishi mkufe. Mungu leta mafuriko ingine peleke watu. This you hawa wahubiri kwa nini hawakufi? Kwa nini wahubiri hawakufi hawa? Ni wahubiri ya nini na nini ngoma ishi? Kwa nini hawakufi? Kufa hiyo miaka yote hiyo hivyo. Na hana hata suruali ya ndani, hana hata anything. Hiyo yote ni story. Hana. Na hata kama ana kanisa, kanisa ya Kamuru, Kamuru Mukuru kwa Njenga, Kamuru kule. Na nilihubiri kwake nilipokuja Nairobi, Uhuru Park ya kwanza, nikahubiri kule Kawangware. Alikuwa na watu kadhaa. Sasa nilimwacha hapo, amesimama hapo hapo. Wale mtakuwa wahubiri, ulaaniwe na ufe kabla wakati wako. Don't mix these two things. Kama ni Mungu tumikieni Mungu. Kama ni bangi mwende mfute, mkufie huko. Kama hamjatosheka na ulimwengu wa mataifa, kaeni huko. Wacheni kusema Bwana asifiwe hapa na bado mko huko na takataka hizo. Na hata amuogopi, hata nimetoka, msiweke kitu yangu kwa TikTok. Don't put anything. Wacha wale wenye kuweka wakate waweke. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hata hii mafuriko naomba Mungu irudi tu, ifagie watu. It is so sad. Kisasi kibofu ambacho hakina mwelekeo. Kinalala mpaka watoto wanalalana, wanalalana watoto kazini wanalalana. I wish Mungu lete radi itupige zote, hata mimi kama niko kwa mikono yao. Sasa wale wadogo mnanisikiliza, fanyeni matendo ya kuonyesha mmetoka. Wewe ulikuwa malaya, wachana na hizo nguo za malaya. Wewe ulikuwa mwizi, wachana na wizi. Mimi nilikuwa mwizi. Niliokokea gerezani 1989. Mimi nikawacha wizi huko. Hata kama nilitoka nikaaguka, niliaguka nikaamuka. Ni nomo. Majaribu yakija Bwana atafungua mlango. Lakini si kama hii mnafanya. Hata hapa mnakuja hamuna hofu ya Mungu. Hamuna hiyo hofu ya Mungu. Lakini kotini mkienda mkiingia kotini mnainama na hata jaji hayuko. Hainamagwi kama jaji hayuko. Inainamagwa jaji akiweko. Na majaji wao wakija kanisani hawainami. They are boss. Lakini nyumba ya Mungu anybody can come and do what you want. Watu wanaingia tu nyumba ya Mungu hata hawajui ni nini. That's why you are like this. Angalia vile mnakuliwa na takataka tu. Hospitali zimejaa. Mathare kumejaa. Jela zimejaa. Na bado. Sasa mpaka mtakodisha hospitali Uganda. Maana za hapa zimejaa. The way you are going arrogant, abusing God, mtakulana. Hivyo mnasaini wanaume walalane, mtakulana wenyewe. Na hiyo kisasi chako utawacha kimeliwa. Wale wachache mnaweza kusikia heri mimi niende mbinguni uchi, lakini niende na wokovu. Mtu aseme amen. Niende tu kwa kaburi uchi, lakini niende na wokovu. Kuliko nibabaike hapa, nibabaike hapa na dunia hii utakufa tu, utakufa. Utakufa, hata utakufa tu. Siku zako zimehesabiwa, unakufia hapo, mwingine pale, mwingine pale. Na heri uende mbinguni bure kama ule maskini alikufa na tajiri.
Kuna kitu naona inanikasirisha sana. Ya huyu mzee alisema ati watu sijui wameponywa. Sasa watu wakiponywa, madaktari wanakuja kufanya nini kwa kanisa? Ule mwanamke, shut up. Don't bring nonsense. Ule mwanamke ambaye alikuwa amekunywa madawa, ametibiwa na madaktari, Matthew 9. Alitibiwa na madaktari, pesa zikaisha.
Akaenda, she was bleeding. Akashika nguo ya Yesu. Yesu alimuitia madaktari. Alimuitia madaktari. Sababu hapo ndio mimi naona nyinyi wazee itabidi mkunywe Panadol. Sisemi hakuna miujiza, lakini sasa hii madaktari wanakuja na vitu kwa crusade. Unajua kuna mama moja alikuwa hapa Nairobi, alikuwa anafanya hivyo. Anakuja na watu na karatasi imeandikwa amepona. Do you remember that lady? Sitamtaja jina. Yeah? Ni mtu mwenyewe aende. John muone mtu. Mimi sijasema hakuna miujiza, iko, lakini mnafanya kuna uganga ndani. How can doctors come to prove people in the church? How? Ask yourself that question. Na nimeona wewe mzee umeombea sijui president wa wapi, ameshikwa sasa. Sasa prophet bona hauko prophet. Bona prophet haukumwambia unakuja kushikwa na America? Yeah? I'm older than you. I'm 73. Stop those drama. You are destroying the gospel of Jesus Christ. Sisemi hakuna miujiza. Iko, lakini mnaongeza chumvi sana. Hawa madaktari walikujaji mpaka kwako kwa crusade. Walikujaji kwa crusade. Watu ukiwaombea mpaka daktari aje adhibitishie.